Na mtazamaji wa Matiya TV, kama ilivyo kawaida yetu sisi, wajibu wetu ni kukuletea habari ambazo zimeonekana ni gumzo sana katika maeneo mbalimbali hapa nchini kwetu Tanzania. Na moja ya habari ambayo bado inaonekana ni gumzo sana ni pamoja na shule ya St. Francis ambayo inapatikana jijini Mbeya kuweza kuwa katika nafasi ya pili kitaifa, lakini pia kuweza kuingiza wanafunzi wengi kwenye 10 bora katika mtihani wa kidato cha 4 2019 2020. Matiya TV baada ya kuweza kupata taarifa hiyo tulifunga safari mpaka katika shule hiyo, huku lengo kubwa ikiwa ni kwenda kuonana na wanafunzi hao, lakini target yetu nyingine kubwa ikiwa ni kwenda kuonana na Joan ambaye yeye ndo Tanzania One, yeye ndo kaongoza katika matokeo haya ya kidato cha nne, yeye ndo kawa mwanafunzi wa kwanza, maana yake ndo tunamuita T.O. Kwa hivyo tulifika pale, lengo kubwa ikiwa ni kwenda kuonana na wanafunzi hao, lakini pia target yetu kubwa ikiwa ni kuonana na Joan. Lakini tulivyofika pale, bahati mbaya au bahati nzuri, John hatukumkuta. John kwa sasa yuko Moshi mkoani Kilimanjaro ambapo ndo nyumbani kwao, lakini jitihada zetu kama Matiya TV hazikuishia hapo. Tulifanya utaratibu mwingine wa kupata mawasiliano yake, na tunamshukuru Mungu tulipata mawasiliano yake, hivyo tukampigia tukazungumza naye na amezungumza mengi sana Joan, zaidi akihusianisha jinsi ambavyo aliweza kupokea taarifa ya yeye kutangazwa kuwa Tanzania One au T.O, lakini pia ameweza kuzungumza vizuri kabisa namna ambavyo alijiwekea mikakati akiwa shule, watu gani waliweza kumsupport mpaka kufikia hapo ambapo amefikia. Labda tumsikilize hapa wakati akifanya mawasiliano na Matiya TV kwa njia ya simu, kwa namna ambavyo aliweza kuzungumza.
Habari Joan.
Nzuri, samahani, naongea na nani?
Okay, unaongea na Castus kutoka Matiya TV, bila shaka umepata taarifa zetu.
Aha, kwa sister, sawa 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 sawa.
Yeah.
Nashukuru nimekumbuka sasa.
Okay. Tunaweza kuzungumza eh?
Ndio,
Okay, Joan, kwanza natamani kufahamu ulivyopata taarifa ya kuwa miongoni mwa wanafunzi 10 ambao umefanya vizuri, wewe ndio Tanzania One, sasa Tanzania yote inakuangalia wewe, ulijisikiaje pengine Joan?
ndio. Kweli nilijisikia furaha kwa sababu ni jambo ambalo sikutegemea kabisa, kuendana mimi nilivyoona namna nilivyofanya mtihani.
Ndio.
Kwa kupokea habari kama zile ilikuwa ni faraja kwangu, sio kwangu tu, kwa shule, walimu wangu ambao walikuwa nami kipindi cha mtihani na familia kwa ujumla.
Sawa. Sawa, Joan, tunatamani kujua pengine ni jitihada tu za walimu au na wewe ulikuwa na jitihada zako binafsi ambazo zimesababisha mpaka ukawa mwanafunzi bora kwa taifa letu hili la Tanzania.
Sehemu kubwa walichangia walimu, kwa sababu sikuwa na ufaulu huo wa kutisha sana nilivyokuwa pale shuleni. Walikuwepo ambao walikuwa juu yangu. Walimu walinipa moyo, wengine waliongea na mimi kwamba ninaweza, hawakuniacha. Na pia ndivyo ni juhudi ambazo nilikuwa nimeweka nami mwenyewe kabla ya kuingia kwenye mtihani. Namshukuru Mungu, mkono wake ulikuwa nami, nami nikaweza kufaulu.
Shule ya St. Francis ni ya one sex, maanake ni ya girls peke yake.
Ndio,
Je, hiki kinaweza kikawa kigezo mojawapo ambacho kimekufanya wewe upate matokeo mazuri?
naweza kusema ndio kwa upande wangu mimi,
Kivipi Joan?
kwa sababu pale tunaishi kwa ndio ni jinsia moja, kwa hiyo inakuwa hamna sana interaction na boys ambao saa nyingine inaweza ikaleta distraction, kwa sababu sisi wote ni vijana tunakuwa na mabadiliko mengi yanayotokea katika ujana, mara nyingi yanakuwa yanatusumbuaga sana. Kwa namna moja ama nyingine, kwa katika yale mazingira yalinisaidia at least, sio kwamba nilikuwa na concentration na 100%, lakini ilinisaidia kwa namna moja ama nyingine.
Okay, Joan, kuna mabinti wengi sana ambao walitamani kuyafikia mafanikio kama ya kwako ambao umeyapata kwa mwaka huu hapa, lakini pengine wameshindwa kwa sababu ya some contradictions tofauti tofauti. Pengine unawashauri nini Joan, mabinti kama hao ambao wanatamani wangefikia level ambazo wewe umefikia?
Kwanza niwapongeze kwa kutamani kufika hapo, kwa sababu stage ya kwanza ya mafanikio ni kuwa na maono kwamba unaweza. Kama ametamani kuwa kama mimi, sitaki awe kama mimi, ninamuomba afanye zaidi yangu, kwani anaweza. Asikate tamaa, kila mtu anaweza. Mimi sio kwamba nilikuwa ni kichwa tokea shule, wala nilikuwa ni mtu wa kukesha kusoma, hapana.
Ninaamini kwamba ukiwa ndani yako umekubali roho ya kwamba nitaweza, utafanya hadi makuu zaidi. Kwa ajikubali, ajiamini, asikate tamaa, aendelee kufanya juhudi zaidi. Na Mungu amuombe sana, na Mungu hatomwacha mtu yoyote, atambariki zaidi na zaidi.
Sawa, umedecided Tanzania tukuita nani Joan? Doctor, engineer au nani pengine?
Aha, baadaye ningependa kuwa engineer.
Okay, engineer wa kitu gani?
Civil engineering ndio ninayoipenda.
Okay. Okay, Joan, Tanzania sasa hivi inakutazama wewe kama Tanzania One, kama T.O. Una neno gani kwa Watanzania lakini pia kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla?
Ndio. Kwanza kwa Watanzania ningependa nipeleke shukrani zangu zote kwao, na pia ninapenda kuwapongeza wahitimu wote wa kidato cha nne kwa mwaka 2019, kwani tumeweza kupeperusha bendera ya taifa letu pamoja na kuendelea kukua kielimu katika shule, katika nchi yetu. Hapo ninapenda kuwashukuru wote wahitimu wote, na pia kwa wale ambao hawakufanikiwa, nikimaanisha hawakubahatika kufaulu mtihani huu, ninawaomba wasikate tamaa, waendelee kufanya juhudi, wanaweza wakiamua, na wamuombe sana Mungu, na mkono wa Mungu ukiwa katika maisha yao wanaweza wakafanya makuu zaidi. Pia napenda kuwashukuru wazazi wote wa watahiniwa wote, jamii kwa ujumla inayotulea sisi kama wanafunzi na vijana, kwa kutupa support kwa njia moja ama nyingine, ambayo imepelekea sisi sote kama taifa kufaulu mtihani wa kidato cha nne.
Sawa, Joan, taifa litegemee nini kwenye taaluma yako au kwenye malengo yako ambayo umesema unatamani kuja kuwa engineer? Taifa litegemee nini kutoka kwako?
Aha, kwa kweli siwezi kuahidi chochote kwa sababu sijui kilichopo mbeleni ni nini wala kinachonisubiri. Lakini ningependa tu kusema kwamba Mungu akinijalia uwezo, natamani nifike mbali zaidi. Natamani niliinue taifa langu katika kona zote za dunia, wapate kujua kwamba Tanzania tunaweza bila ya kuwezeshwa na mataifa makubwa.
Joan, kwa upande wa Matiya TV tunakutakia kila la heri katika mipango yako yote, katika malengo na ndoto zako zote, ufanikiwe sawasawa na haja ya moyo wako.
Asante sana, nawe kazi njema.
Amina, Mungu akutie nguvu.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Matiya TV, ndivyo hivyo ambavyo umemsikiliza kwa uzuri kabisa. Joan ndo Tanzania One kwa mwaka huu 2019/2020 kwa matokeo ya kidato cha nne, yeye ndo kaongoza. Lakini pia usisahau katoka shule ya St. Francis ambayo inapatikana jijini Mbeya. Lakini pia mbali na Joan kuwa Tanzania One, bado shule ya St. Francis imebahatika au imefaulu kuingiza wanafunzi 6 kwenye 10 bora. Yaani ukichukua 10 bora ya wanafunzi ambao wamefanya vizuri kitaifa, basi St. Francis imeingiza wanafunzi 6 ambao pia nao tutafanya namna kama Matiya TV muda si punde, siku yoyote Mungu akijalia, basi utakwenda kuona interview ambazo tutakwenda kuzifanya na wanafunzi hao. Lakini pia mbali na wanafunzi hao kuingia kwenye 10 bora, tukumbuke pia St. Francis Girls ambayo inapatikana hapa Mbeya imekuwa ya pili kitaifa. Kwa hivyo kwa namna ambavyo imefanya vizuri shule ya St. Francis inastahili pongezi, na shule zingine pia yafaa ziige mfano. Tunaamini kwamba kwa mwendo huu basi Tanzania tutapata vichwa na zaidi ya vichwa, tutapata madaktari, tutapata mainjinia. Hii ni Matiya TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mimi ni Castus Busolo.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.